Kaskazini Mix, tuko tena Club 71 leo katika On The Mic tuko na JIKE SHUPA. Mama
Mi naitwa JIKE SHUPA, unaweza kuniita Mama Kizi Original.
sana. Leo uko katika usiku wa Bunyero. Hebu tuelezee nini maana ya Bunyero?
Bunyele bunyelo ni mambo yetu yale ya kibao kata, mambo yale ya hivi yale, nadhani ushanielewa. Mtu ambaye unajua yale la kulia la kushoto.
Mambo ya kanga moja tepe tepe.
Moja, yani ni kanga moja afu kanga yake ile inamwagiwa maji. Kuna nini tena hapo?
Upo.
Wote.
Na kwa nini mmekuja Club 71?
Club 71 kila Ijumaa tunafanya kibao kata, tunafanya kanga moja. Kwa hiyo nawaambia wa mashabiki wangu, watu wangu wote mbalimbali, kila Ijumaa tunakutana Kibo Complex. Yeah.
Ulifanya kazi na NUHU MZIWANDA.
NUHU MZIWANDA nimefanya naye kazi na mpaka sasa hivi ninafanya naye kazi. Yeah.
NUHU MZIWANDA ni nani kwako sasa hivi?
NUHU MZIWANDA yupo kama kaka yangu, yupo kama mtoto wangu. Nafanya kazi na watu wengi. Nafanya kazi na ASLAY, nafanya kazi na ALIKIBA, watu wengi nafanya nao kazi. Kwa hiyo watu wengi ambao naofanya nao kazi ya wote ni ndugu zangu. Kwa hiyo usiniambie kama uko vipi na Nuhu. Nuhu nafanya naye kazi.
Mlikuwa katika clip moja na Nandy na ALIKIBA pamoja na NUHU MZIWANDA. Nataka kujua kutoka kwako ugumu wa ufanyaji kazi na ALIKIBA.
ALIKIBA yupo kama mtu ambaye mtu mwingine ambaye kama wewe ana majivuno kaka wa watu. Yuko very simple. Yeah.
Kwa tukimuita King of Bongo Flava hapa, wewe unakubaliana na hiyo statement?
Tena nakubaliana 2000% sio 100. ALIKIBA yes, ALIKIBA ndo hamna msanii yeyote anaweza kumfikia ALIKIBA. Sijaona Tanzania zaidi ya ALIKIBA.
Na mwingine humuoni?
Sijaona zaidi ya ALIKIBA. Sijaona msanii ambaye anaweza kumfikia ALIKIBA bado.
Kwa nini sasa? Kwa nyimbo au kwa maisha au?
ALIKIBA hawampati kimaisha, hawampati kimziki, hawampati kichochote. ALIKIBA very simple. Yeah.
Baada ya kushirikishwa na Nuhu katika nyimbo yake, watu wengi sana wakawa wanakufanisha na Shilole. Hebu tuweke sawa hapo.
No comments.
Unafanya Shilole?
No comments.
Maisha yako je, yanaendana na Shilole?
No comment.
Shilole anakuinspire kwa vyovyote?
No comments. Niko na msanii wangu, njoo msanii wangu. Huyu hapa ni msanii wangu anaitwa Kito Kitare Sakarere.
Sakadele hapa, mtoto Uswahilini.
Njoo, nimemtoa kwenye muziki wa Singeli.
Ya mama huyo.
Na leo una nini hapa Club 71?
Leo kuna ngoma moja nimekuja kuimba hapa. Nimekuja kuimba ngoma mpya kama kawaida. Tofauti na ngoma ambayo nimeimba wiki iliyopita. Ya, kuna surprise kibao tumeandalia siku ya.
Mwambie tena jina lako then tuendelee na JIKE SHUPA.
Bwana, mimi naitwa Msakadele, mtoto Uswahilini, kiboko yao. Ya.
Nakubali. Okay, amekutambulishia msanii wake mpya. Nataka kujua wewe umekuwa ukisema wewe ni mama wa kuwafunda, right?
Mimi nawafunda wale wote naona hapa mjini, mimi ndio mama yao, mimi ndio nawafunda, mimi ndio kila kitu.
Diamond Platnumz amekuwa ni mtu wa kulukaruka. Wewe ukipata time ya kumfunda, hebu utamfunda vipi?
No comment.
Why?
Siwezi kumuongelea mtu jamani.
ALIKIBA je?
ALIKIBA nitamfunda, mimi ni dada yake, lazima nimfunde. ALIKIBA hapa tulia kwa Amina. Basi najua mimi ALIKIBA yuko na mtu wake Amina. Kwa wengine siwafahamu.
Lakini juzi juzi hapo tulikuwa na tetesi nyingi sana mtandaoni kuhusu ALIKIBA na familia yake. Wewe kama mtu wake wa karibu, hilo vipi? Tuweke sawa.
Kwa ALIKIBA na Amina naona wako sawa, hamna hawajakorofishana. ALIKIBA ni mzazi wake na Amina. ALIKIBA hana utofauti yoyote na mke wake. Ni maneno tu ya mtandao.
Na kuwepo kwa watu wengi nyumbani kwake, hilo wewe vipi?
Hilo kuwepo watu wengi, ALIKIBA ni msanii, ni mtu wa watu. Hata mimi mwenyewe ni mtu wa watu. Kwangu anakuja watu wa aina mbalimbali. Kwa mtu anapokuja kwangu siwezi kumfukuza. Kwa ALIKIBA wageni wake wanaokuja hawezi kumfukuza. Na Amina hiyo hali ashaizoea. Yeah.
Kwa hiyo nyinyi watu wake wa Amina wa karibu mnajua kabisa hiyo hali imeshaizoea.
Mimi sio mtu wake wa Amina, mimi mtu wangu ALIKIBA. Yeah. Kwa hiyo Amina kashazoea hali halisi ilivyo, kama ALIKIBA ni mtu wa watu, kwa hiyo ameshazoea.
Mwijaku amekuwa akizungumza maneno mengi sana kuwaweka sawa watu katika mahusiano yao. Nadhani wewe pia ni mfundaji, si ndio?
Angeweka sawa kwanza maisha yake yeye huyo MWIJAKU, ili asipate kumzalisha yule dada wa watu alomzalilisha. Yeye mwenyewe mbona ya kwake tunayo, tumeyakalia kimya.
Mnayo mengi.
Tena tena mengi sana. Hawezi kumzalisha mwanamke mwenzetu.
Kwa hiyo mkiamua na nyinyi kumzalilisha mnaweza,
Tunamzalilisha vizuri, kwani tusimzalilishe?
kwa mengi mliokopo nayo.
Tutamzalisha soon, very soon. Kama alivyomzalisha sisi ndugu yetu. Na sisi tuna video zake kibao akiliwa.
Ha! Patamu hapo. Hey! Hey!
Basi.
Hayo maneno umeyatoa wapi? Kwa Juma Lokole au?
Hata sio kwa Juma Lokole, tunazo video zake akiliwa.
Asante. Tukiamua kuziachia fresh.
Na tunaziachia very soon.
Kwa hiyo sasa amogopi BASATA?
Tutaziachia kama alivyoziachia za mwenzie. Yeye amemwaga ugali, sisi tunamwaga mboga.
Hebu mpe neno.
MWIJAKU, wewe umwaga ugali, sisi tunamwaga mboga. Umelianzisha, sisi tunamaliza. Namtetea mwanamke mwenzangu.
Fariji, neno moja la kumfariji Menina.
Menina, be strong. Ya kawaida tu yatapita, na ameshapita. Yeah.
Hebu waambie wanandi watu wako wa Tegeta kuhusu usiku wa leo.
Usiku wa leo watu wa Tegeta naambia mje mkaribie, tuna bonge la surprise, kuna mambo kibao tunafanya kila Ijumaa hapa Kibu Complex. Kwa hiyo naomba wote mpate kujumuika, mwambie na mwenzio kama Jike Shupa kila Ijumaa anafanya kibao kata, anafanya mambo yetu yale. La kulia, la kushoto. Mambo yananionyesha humo ndani, sionyeshi hapa.
Okay, I mean, naomba umalizie kidogo kuambia Watanzania na nandi.
Mimi Watanzania nawapenda, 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 nawapenda. Mwah. Sina cha kuambia zaidi ya hicho kuwa nawapenda. Inaitwa Jike Shupa la Mwendokasi, unaweza kuniita Mama Kizo Original. Naangalia Kaskazini